Wa Rajab ni miongoni mwa miezi ambayo ni mitukufu. Hivyo tu mwezi wa Rajab ni miongoni mwa miezi ambayo ni miezi mitukufu. Kinachotakiwa, Mwenyezi Mungu akasema, fala tadhlimu fihinna anfusakum, musidhulumu nafsi zenu kwenye miezi hiyo kwa kufanya ambayo ya maasi. Bas tosha. Ndipo tuliposimamia hapo. Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani asema hakuna dalili ya kuthibitisha ibada ya aina yoyote inayofungamana na mwezi wa Rajab. Hakuna, si swala, si saumu, si dua, hakuna sema. Vile vile Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah amesimama msimamo huo, watu kusherehekea na kujiekea saumu zao wenyewe. Hili ni jambo ambalo Muislamu anatakiwa aepukane nalo. Al-Imam Ibn al-Qayyim kadhalika akasimama msimamo kwamba Mtume hakuwahi kufunga wala kuhimiza lolote katika mwezi wa Rajab. Al-Imam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala akasimama msimamo huo huo. Kwa hivyo kauli za kutegemewa za wanazuoni ni kwamba hakuna dua wala saumu fulani wala ibada fulani inayohusiana na mwezi tulionao wa Rajab. La kufanywa ni wewe ukithirishe ibada na uzidi kumuomba Mola wako na ukae mbali na maasi, lakini usitoe namba wala usitoe siku wala usitoe dua. Kutoa namba ni vipi? Siku 4 za mwezi wa Rajab kuna hivi, hiyo namba yako. Kwenye dini hakuna. Dua fulani uitumane kwenye magrupu ndefu, utasoma mpaka uchoke, haimaliziki. Kisha useme hii ni dua ya Rajabu, hii ni yako wewe. Katika dini hakuna. Ukisema saumu fulani katikati ya Rajabu, ile siku ya 15 watu wafunge, hii yako mwenyewe. Dini na sheria ni kwamba mwezi wa Rajab ni mwezi miongoni mwa miezi iliyotukuzwa. Khalas, tumefahamiana. Na Muislamu anatakiwa abakie kwenye lile ambalo limethubutu.